Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa namna moja ama nyingine, tunaambiwa kwamba jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba mashabiki wa Zari wanatamani sana leo kesho Zari arudiane na Diamond. Yaani ndio kitu ambacho wengi wamekuwa wakikifuatilia sana, na hata ukiangalia mashabiki East Africa, nazungumzia nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, lakini pia tunaambiwa kwamba hata Kongo imejumuishwa katika umoja wa nchi kutokea Afrika Mashariki, na yenyewe pia ni Afrika ya Mashariki. Sasa kupitia peji au sio, peji ya Team Zari kwa namna moja ama nyingine, unaambiwa kwamba wanatamani sana kwa jinsi mambo yanazidi kwenda, wanatamani sana kuona Zari pamoja na Diamond wakiwa pamoja. Sasa kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Zari kuna picha nyingi sana zikimuonyesha akiwa na Diamond. Kwa namna hii inaashiria kabisa kwamba wanatamani sana kumuona Zari pamoja na Diamond pamoja. Kwa mfano wakaandika saumu ya leo imekaza balaa, ikimuonyesha Zari kipindi hicho akiwa na Diamond, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia, pengine watu hawafahamu mambo ambayo yanaendelea. Na mmoja akaandika kwamba kweli kunguru hafugiki, nimekubali. Anasema ya vyote juu ni mchanganyiko. Okay. Mwingine anasema kwamba let me don't start cutting. Mwingine anasema I miss them but it is what it is. Anasema saumu ipi ya Pasaka au ya Eid, au sio? Kwa namna moja ama nyingine wanauliza ni saumu ipi ambayo imekaza. Kwa hiyo ukiachana na picha hiyo, kuna picha nyingine ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa na Zari, kwa namna moja ama nyingine walikuwa wameshikilia sahani huku ikiwa na baadhi ya bites pale juu, na wakaandika tulienda South kwa magoti lakini wapi, twende kazi, au sio? Tunaona wakaja hapa wakasema I love this picture, Pugi Evo, au sio? Mwingine sema picha tamu sana. Mwingine you didn't know Zari but you knew Diamond. Stop it already. You can lie all you like but remember wachafu will tell us the truth about you and Diamond one day. Kwamba hujamjua Zari lakini umemjua Diamond. Kwa hiyo acha, au sio? Acha kutudanganya. Kumbuka wachafu ambao ni wasafi watakwambia ukweli kuhusu wewe na Diamond siku moja. Au sio? Mwingine anasema kwamba she is looking out for favors from Diamond. Mwingine na akakiri na kuiambia dunia kuwa Boss Z ni queen of his life, lakini wapi? Yaani kwamba Diamond aliwahi kusema kwamba yeye Diamond anamwona Zari kama queen, yani malkia wa maisha yake, lakini wapi, hamna chochote. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hakuwa na maanisha moja kwa moja kwamba au sio, na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz aliadmit na alisubmit kabisa kwamba Zari ni malkia wa maisha yake. Akaandika cooperating yenye vitamini C kabisa, ikimwonyesha Diamond, Zari na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan wakiwa katika kochi, wakiwa wanaenjoy, wanapata kidogo mawaidha kidogo kutoka kwa wazazi wao Tiffah pamoja na Nillan. Na maoni yalikuwa kama ifuatayo. Mmoja anasema kwamba cooperating from Harvard University. Mwingine anasema kwamba watu wakiona hivi makasiriko ndo mawazo yanazidi. Haya makasiriko ni wapi? Ni watu gani? Hawa ni timu Tanasha, Hamisa na usio pamoja na Zuchu. Anasema vitamini what you will kill us one day. Kwamba vitamini hiyo siku moja itakuja kutuua siku moja. Au sio? Na kama unavyojua sasa hivi mambo yanazidi kuwa bam bam, au sio? Tunaona kwa upande mwingine Zari kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba penzi lake pamoja na Diamond ilikuwa ni matata sana na liliweza kuwa la heshima kidogo, kwa sababu tunaona lilitoka mbali sana, na hii inawezekana kabisa kwamba Diamond anakumbuka fadhila za Zari na kipindi hicho wakiwa pamoja. Na kwa mfano kaandika tunasubiri vile tamko la tuzo ya heshima kutoka kwa Diamond. Kunakumbuka alipata tuzo ya heshima, au sio? Mwingine anasema kwamba jicho la Mama T, naona kabisa kwamba mambo yalikuwa ni noma, au sio? Na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, ni kwamba Zari kwa sasa hivi ni kwamba amealikwa kwenye sherehe au harusi ya Diamond na hata mwanae, nazungumzia Zuchu, no Tiffah kwa mradhi, amealikwa kuja kucheza katika harusi ya babake, na unaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine harusi hiyo itafungiwa hapa Tanzania, na kwa namna moja ama nyingine wanakaribishwa sana. Sasa haijajulikana inakuwaje na hajatajwa mpaka sasa hivi ni nani ambaye atakuwa ni wife material wa Diamond, kwa sababu wengine amekuwa kidogo wakimspotlight Zuchu, wakimtaja moja kwa moja akisema kwamba huyu ndiye anafaa pengine, au kuna namna moja ama nyingine wanatabiri kwamba huyu pengine ndiye atakuwa ni mke wa Diamond mtarajiwa, lakini wengine wamekuja kusema ni Tanasha, wengine wanasema ni Zuchu na vitu kama hivyo, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond wapo katika good terms, au sio? Wako kwenye good terms na kila kitu wanachokifanya ni kwa sababu ya watoto wao, au sio? Ni kwa furaha ya watoto wao, na inaonyesha kabisa kwamba watoto wao nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, ni kwamba ndio sababu ya wao kuonana na kukutana. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na pengine na Zari, kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Watu wengine hawafahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini unaambiwa kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond ni watu ambao wanaheshimiana mno, au sio, na hawawezi kufanya ujinga wa aina yoyote ile, na kila mtu amekuwa akimheshimu mwenzake, akiheshimu faragha ya mwenzake, na hata Diamond akitaka kuoa basi Zari anatoa baraka kama zote, na hii inaashiria kabisa kwamba hana kinyongo, au sio, hana kinyongo Zari kwa hata kama Diamond ataamua kuoa basi aoe tu, ni yeye moyo wake ni mkunjufu kabisa na ameamua kuweza kumpa baraka kama zote. Na tunaona kabisa kwamba Mama Dangote anamwambia kabisa kwamba kama vipi Zari hawezi kufika mara moja, na baada ya kufika inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni baraka kubwa sana, na hii ndio inasubiriwa na wengi. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.